Nimesikia
Hiyo ni sauti yake.
hiyo ni sauti yake.
Nimesema tu kuna mwanadada akanyamaza kidogo kidogo akakata.
Sasa yeye hapendi maneno ile, lakini Gidi tutatatuaje? Sasa hataki. Nimepigia mamake simu, mamake ameniambia hata yeye amchukulii simu.
Ashike hata simu ya mama yake.
Sasa ashiki simu ya mamake, lakini mi Disemba yote ndiye hakuchukua simu kwa sababu kazi yake anafanya sana na simu. Mimi nikajaribu kumwandikia message na simu nyingine, namba nyingine, nikamwambia, nikamsalimia, nikamwambia nipigie simu tuongee maneno ya business, nataka laptop. Hiyo simu ilipigwa within no 2 minutes ikapigwa. Nikamwambia sio maneno na laptop, ni mimi ninakutafuta, mbona uchukulii watu simu, unapea watu wasiwasi? Na mimi najua uko na mental disturbance, na mimi nakuomba msamaha. Najua hali yetu si nzuri, unafaa upikiwe vizuri, ninafaa nikutunze vizuri, tulikubali hii maneno. Kwa nini unaenda unaniacha peke yangu na mimi sina marafiki? Akaniambia wacha nikupigie. For sure alipiga simu tukaongea na yeye. Nikamuuliza, baba, mbona unaniachia hali kama hii? Mimi sina hata rafiki wa kushare na yeye maneno, kwa sababu hata saa hii ni venye ni kwa redio. Naomba tu usaidizi juu kama nimefika, kuna mahali nimefika nikasikia Gidi sita nyamaza.